Mungu ndiyo ibada yenu ya maana, ili tukamilike.
Basi ndugu zangu nawasihi,
Mtoe miili yenu iwe dhabihu inayokubalika mbele zake Mungu,
Iliyo hai na ya utakatifu,
na kumpendeza Mungu ndiyo ibada yenu ya maana, ili tukamilike.
Kwa bidii tuombe, si kwa ulegevu.
Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mtumike kwake Bwana Yesu.
Matumaini mkifurahi,
Katika dhiki mkisubiri, katika kusali tena mkidumu.
Kwa bidii tuombe, si kwa ulegevu.
Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mtumike kwake Bwana Yesu.
Matumaini mkifurahi,
Katika dhiki mkisubiri, katika kusali tena mkidumu.
Wala msifuatishe namna
Ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
mpate kujueni hakika
mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu.
Wala msifuatishe namna
Ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
mpate kujueni hakika
mapenzi ya Mungu yaliyo mema na ya kupendeza na ukamilifu.
Kwa bidii tuombe, si kwa ulegevu.
Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mtumike kwake Bwana Yesu.
Matumaini mkifurahi,
Katika dhiki mkisubiri, katika kusali tena mkidumu.
Kwa bidii tuombe, si kwa ulegevu.
Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mtumike kwake Bwana Yesu.
Matumaini mkifurahi,
Katika dhiki mkisubiri, katika kusali tena mkidumu.
Kwa vile katika mwili mmoja
Kuna viungo vingi, hivyo basi tulivyo katika mwili wake Kristo.
Kila mwili na kazi yake,
Itende ipasavyo, siku moja Bwana atarudi, tuende mbinguni.
Kwa vile katika mwili mmoja
Kuna viungo vingi, hivyo basi tulivyo katika mwili wake Kristo.
Kila mwili na kazi yake,
Itende ipasavyo, siku moja Bwana atarudi, tuende mbinguni.
Kwa bidii tuombe, si kwa ulegevu.
Mkiwa na juhudi katika roho zenu, mtumike kwake Bwana Yesu.
Matumaini mkifurahi,
Katika dhiki mkisubiri, katika kusali tena mkidumu.
Kwa bidii tuombe, si kwa ulegevu.
Mkiwa Kwake Bwana Yesu.
Matumaini mkifurahi,